Na nimesikitika sana kwa lugha ambayo nimeona inatembea kwenye mtandao ya mwenyekiti wa CCM vijana wilaya ya Tarime. Lugha kama hizi zinakuwa chonganishi. Lugha kama hizi zinafanya watu wanakosa amani mkoa wa Mara. Kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio saizi tuna serikali. Hatuwezi kusema kwamba wapinzani wapigwe. Naomba Watanzania na wana Mara wote, kwa hiyo lugha iliyotolewa ni lugha ambayo kwa kweli naomba wapinzani wa Chadema watusamee kwa hiyo lugha. Na huyu lazima tumchukulie hatua, tutamuita kwenye vikao vyetu. Na lugha kama hizi, umoja wa vijana na wasii wa mkoa Mara, mnapoongea muongee vitu vya maendeleo, muongee kupatanisha watu, muongee kufanya maendeleo na watu wakae kwa pamoja, kwa sababu mnapoongea lugha kama hizi, nimeona hii lugha imetolewa na mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Tarime, ambayo lugha sio nzuri kabisa wenzetu, kwa sababu hawa ni kama wapinzani, ni watani wa jadi kama Simba na Yanga. Leo inaisha, kesho tunakubaliana. Na hawa na Chadema ndio tunakula nao hoteli moja, hawa na Chadema ndio tunataniana, hawa na Chadema ni wenzetu, tunashirikiana kwenye vilio vyao na sisi, na hawa na Chadema ndio tunakaa nao tunashauriana, na hawa na Chadema ndio tunafanya nao biashara moja Tarime, mkoa Mara nzima. Naomba watusamee kwa lugha hii, lakini lugha kama hizi nasema mkoa Mara mzima, kama mwenyekiti wa mkoa, hatutayakubali. Narudia, hatutayakubali kwenye wilaya yoyote. Na sasa vijana wa wilaya Tarime muangalie, tumeamuka. Sio muda wote mnakaa wababe, sio muda wote mnasema watu wapigane. Lakini huyu ambaye ameyatoa lazima tutamuita kwenye vikao vyetu, tutamwambia, kwa sababu hatutaki haya mambo yaendelee. Mambo ya kupigana yamepitwa na wakati. Na Chadema mkae, ninaomba sisi kama Chama cha Mapinduzi tuendelee kushirikiana, tuendelee kumuunga mama yetu wapinzani, na sisi Chama cha Mapinduzi tuendelee kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia aendelee kuchapa kazi, na tumuombe Mungu aendelee kumpa maisha marefu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi CCM mkoa Mara tunaamini kazi anazofanya mama rais wetu Mama Samia Suluhu ni kazi zinazoonekana kwa wananchi. Pia tunaona mabadiliko anayofanya ni mabadiliko yake mazuri, na leo alivyokuwa anaongea na waandishi wa habari tunampongeza kwa hilo, kwamba sasa PF3 sasa sio lazima mtu akipata ajali au mtu ameumia aende na PF3, lazima mtu anaweza kutibiwa. Hiyo ni pongezi kubwa sana, wananchi walikuwa wanateseka sana, na amewaambia kwamba polisi kwamba pia isiwe sasa kama sasa imekuwa desturi ya faini, isiwe kama kitu ambayo imekuwa desturi na kitu ambayo imekuwa labda imekuwa tofauti na ile faini. Na hiyo amewaonya pia. Tunampongeza Mama Samia, Mungu aendelee kumlinda afanye kazi. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa Mara na watuliza watu wa Chadema, tuko na nyie pamoja, tutashirikiana. Nyie ni ndugu zetu, nyie ni marafiki zetu, msiwe na wasiwasi. Ni kwa yale yaliyosemwa, tutayadhibiti na tutayarekebisha, na Mungu aendelee kutusaidia Tanzania, Mungu aendelee kusaidia mkoa Mara, Mungu aendelee kusaidia wananchi wote wa mkoa Mara.